بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Tulimalizia katika darsa iliyopita risala Tathhir al-I'tiqad an Adran al-Ilhad الإمام الصنعاني رحمة الله عليه بشرح الشيخ محمد بن سعيد رسلان حفظه الله تعالى. Tukatimiza kuzungumzia yale aliyoyataja katika aqwali za wanavyuoni zinazofungamana na al-udhru biljahl, na leo biidhnillahi taala tutaanza kuzungumzia kikamilisho cha masala haya. Akasema Sheikh Raslan hafidhahullah, tatimmatun. Hapa ndio atakapotimiza kuzungumzia masala haya ambayo tumeyazungumzia kwa kirefu sana. Qala al-ikhtilafu fi mas'alati al-udhr bil-jahli كغيره من الاختلافات الفقهية الاجتهادية. اختلاف katika masala ya al-udhru bil-jahli, mwenye kufanya jambo la kufur na ni Muislamu kupewa udhuru kwa ujinga, pengine hajui kile anachokifanya, na wengine wasema la, bali hapewi udhuru, akifanya jambo la kufur ama la shirk moja kwa moja ni kafiri. Kwa nini? Wakatoa sababu zao. Miongoni mwa sababu ni kuwa Qur'ani kila mtu anayo nyumbani aisoma, na kila siku Waislamu waisoma Qur'an. Vipi mtu aenda kuomba maiti hali ya kuwa yuisoma Qur'an na yuasoma ayat zinazokataza kumshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala na mengineo? Hizi ni katika sababu ambazo wao hutaja wenye kwenda kwa kauli ya kuwa hakuna kupewa udhuru kwa ujinga sasa hivi. Kwa hivyo ni masala yenye ikhtilaf baina wanavyuoni kama masala yoyote ya kifiqhi ya ijtihad. وربما يكون اختلافا لفظيا في بعض الأحيان, na wakati mwingine huwa ile ikhtilaf ni ya maneno tu, lafdhi, lakini wote wapatana katika kauli moja, kutoa udhuru kwa mtu kwa ujinga wake. وربما يكون اختلافا لفظيا في بعض الأحيان من أجل تطبيق الحكم على الشخص المعين, kwa sababu ya kuitabikisha ile hukumu kwa mtu muayyan, mtu fulani kwa jina lake. Ay anna aljamia yattafiquna ala anna hadha alqawl kufrun, wote hawa wawili, yule anayetoa udhuru na yule asiyetoa udhuru, wote wakubaliana kuwa kile kitendo kilichofanywa pale ni kufuru ama ni shirk. Lakini ikhtilaf iko katika, je, hii kufuru ama shirk twaweza kumuita fulani kwa jina lake ni kafiri ama ni mushrik kabla ya kumsimamishia hujja au la? Hapa ndio ikhtalifiana, lakini wote wakubaliana kuwa kile kitendo kilichofanywa pale nini ni kufuru. Ay anna aljami' yattafiquna ala anna hadha alqawla kufrun au hadha alfi'la kufrun au hadha at-tarka kufrun, walakin hal yasduqu alhukm على هذا الشخص المعين لقيام المقتضي في حقه وانتفاء المانع، أو لا ينطبق لفوات بعض المقتضيات أو وجود بعض الموانع. Hapa ndio wanapokoseana au wanapotofautiana. Mwanzo wamekubaliana kuwa kile kitendo au ile kauli au kuacha kile kitendo ni kufuru, hiyo hatuna shaka, wote wawili wakubaliana katika hilo. Suala laja hapa, je, hukumu ya ukafiri Ama mushrik, mtu kuitwa mushrik yaangukia kwa huyu mtu aliyefanya kile kitendo moja kwa moja, bimaana ule muktadha ushasimama kwa mtu kama huyu na hana kizuizi chochote cha kumzuia yeye kutiwa katika ukafiri ama shirk, ama hakuna, au kuna baadhi ya vitu vimekosekana pale na kuna vizuizi vinavyozuia yeye kuitwa kafiri. Hapa ndio wanapokhtalifiana. Qala wadhālika anna al-jahla bilmukaffiri ala naw'ain, mtu kutojua kinachokufurisha iko kwa namna mbili. Al-awwal an yakuna min shakhsin yadinu bighairi al-islam, wa kwanza ni yule mtu ambaye si muislamu kamwe, au la yadinu bishay'in, hana pengine hana dini kabisa, ama dini yake sio Uislamu. Walam yakun yakhturu bibalihi anna dinan yukhalifu ma huwa alayhi, wala haijapita kwa akili yake kuwa kuna dini nyingine inayokhalifu dini yake. Yuko mahali mbali, hajasikia kitu chaitwa nini Uislamu kabisa, hajawaona Waislamu wala hajasikia Uislamu. Wako hao? Wapo watu ambao hawajafikiwa na kitu chaitwa Uislamu, hawajui Uislamu kabisa, wala hawawajui Waislamu. Fahadha tajri alayhi ahkamu adh-dhahiri fi dunya, huyu atahukumiwa kwa ahkamu adh-dhahir katika hii dunia kwa yeye si Muislamu tangu na hapo. Wa amma fil akhirati fa amruhu ila Allah ta'ala, ama akhira amri yake kwa nani? Kwa Allah subhanahu wa ta'ala. والقول الراجح أنه يمتحن في الآخرة بما يشاء الله عز وجل. Na قول الراجح katika masala haya ni kuwa atatahiniwa siku ya kiyama, Allah subhanahu wa ta'ala atampa mtihani. Wallahu a'lamu bima kanu amilin, na Allah yuwajua zaidi kile ambacho walikuwa wakifanya katika huu ulimwengu. Lakinnana na'lamu annahu lan yadkhula an-nara illa bidhanbin, lakini sisi twajua kuwa haingii motoni isipokuwa kwa dhambi atakayoifanya. Qala ta'ala wala yadhlimu rabbuka ahada, Allah hamdhulumu mja wake subhanahu wa ta'ala. Qala wa inma qulna tajri alayhi ahkamu adh-dhahiri fi ad-dunya wa hiya ahkamu al-kufr li'annahu la yadinu bil-islam wala yumkinu an yu'ta hukmahu. Sema na sisi tumesema kuwa huyu atapitishiwa ahkam za dhahir katika hii dunia, nazo ni ahkam za kufur, kuwa si Muislamu, kwa sababu haufuati Uislamu, haiwezekani kupewa hukumu ya nini? Ya Uislamu. Wa inma qulna bi anna ar-rajih annahu yumtahanu fil akhirah, nasema na hapa tumetaja kuwa kaulu ar-rajih ni kuwa atatahiniwa kesho akhira na Allah subhanahu wa ta'ala, لأنه جاء في ذلك آثار كثيرة ذكرها ابن القيم رحمه الله تعالى في كتاب طريق الهجرتين عند كلامه على المذهب الثامن في أطفال المشركين تحت الكلام على الطبقة الرابعة عشرة. Asema na tumetaja kuwa kaulu rajih watatahiniwa kesho akhira kwa sababu ya athar nyingi zilizopokelewa kutoka kwa salaf alizozitaja Ibn Qayyim rahmatullahi ta'ala alayhi katika kitabu chake Tariq al-Hijratayn, alipokuwa azungumzia madhehebu ya nane kuhusu watoto wa washirikina. Je, wendapi wale watoto waliozaliwa ni washirikina wakafa kabla ya kubaleghe? Je, hawa wenda peponi ama motoni? Akazungumza kuhusu huu mtihani watakaopewa kesho akhira mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Na hii ipo katika hadithi pia. Mtume sallallahu ameeleza hili jambo kuwa Allah subhanahu wa ta'ala atawaamrisha waingie motoni, na watasema sisi hatuko hapa isipokuwa tuogopa huo moto, kisha watuambia tuingie motoni. Allah subhanahu wa ta'ala asema ikiwa hapa mwaniasi na ni mimi mwenyewe nawaambia, basi fi dunia mungeliniasi zaidi. Na hii ndiyo mtihani watakaopewa waingizwe ndani ya moto kwa kumuasi Allah subhanahu wa ta'ala akhira. Na ikiwa mtu atamuasi Allah subhanahu wa ta'ala akhira, bimaana huyo hata duniani angemaasi zaidi. Na hii imethubutu katika hadith za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo hii ni aina ya kwanza ya wale wasiojua, Ni kuwa haujui Uislamu kamwe. Tumesema hukumu yake katika hii dunia ni kafir, lakini kesho akhira anayejua ni Allah subhanahu wa ta'ala. Baada ya mtihani, atakayefaulu ataingia peponi, atakayeanguka ataingia motoni. An-naw'u athani an yakuna min shakhsin yadinu bil-islam, tendo lile la kufur ama matamshi ya kufur latokamana na mtu ambaye ni Muislamu. Muislamu yuswali, yufunga, jua Uislamu, walakinahu aasha ala hadha almukaffir, lakini ameishi katika tendo hili la kukufurishwa nalo, nalomfanya mtu akufuru. Walam yakun yakhturu bibalihi annahu mukhalifun lilislam, lakini haijapita pita katika akili yake kuwa kitendo anachokifanya cha khalifu Uislamu. Wala nabahahu ahadun ala dhalika, wala hakuna yeyote aliyemjulisha hilo. Fahadha tajri alayhi ahkamu alislam dhahiran, huyu zitapita kwake yeye hukumu za Uislamu za dhahir, bimaana atahukumiwa kwa yeye nani? Ni Muislamu. Amma fil akhirati fa amruhu ila Allah azza wa jalla, ama kesho akhira amri yake iko kwa Allah azza wa jalla. وقد دل على ذلك الكتاب والسنة وأقوال أهل العلم، na dalili haya iko katika Qur'an na Sunna na aqwal za wanavyuoni. Famin adillati alkitab, hapa akaorodhesha dalili za Qur'an katika suala hili. Qawluhu ta'ala wama kunna mu'adhibina hatta nab'atha rasula, wala sisi hatuadhibu mpaka tumpeleke mtume. Akishapelekwa mtume kisha watu wakakufuru, hapo ndio Allah subhanahu wa ta'ala huwaadhibu watu. Bimaana ile hujja inaposimama kwa wale watu kisha wakaendelea kukufuru, hapo ndio wataadhibiwa. Wa qawlu wama kana rabbuka muhlika alqura hatta yab'atha fi ummiha rasula yatlu alayhim ayatina. Wama kana rabbuka, wala hakuwa mola wako au wala mola wako haangamizi miji mpaka ampeleke mtume katika miji yake mikuu. Fi ummiha rasulan yatlu alaihim ayatina, awasomee aya zetu. Wama kunna muhliki alqura illa wa ahluha dhalimun, wala hatuangamizi miji mpaka watu wake wawe ni madhalim. Bimaana wamesimamishiwa hujja, baada ya kusimamishiwa hujja bado wamekakamaa katika nini? Katika kufur, hapo ndio huadhibiwa. Wa qawluhu rusulan mubashirina wa mundhirin, mitume hao ni wabashiriaji na waonyaji. Lialla yakuna linnasi ala Allahi hujjatun ba'da ar-rusul, ili watu wasiwe na hoja juu ya Allah subhanahu wa ta'ala baada ya kuletewa mitume. Sababu waweza kwenda kesho ukasema lakini mimi sikufikiwa. La, Allah subhanahu wa ta'ala ametumiliza mitume kwa ajili ya kukufikishia wewe ujumbe. Maadamu umefika huna hoja mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wa qawluhu wama arsalna min rasulin illa bilisani qaumihi linubayyana lahum, Allah subhanahu wa ta'ala sema na hatukutumiliza mtume isipokuwa kwa ulimi, yani kwa lugha ya kaumu yake, ili apate kuwabainishia. Haiwezekani kuwa wale aliotumilizwa kwao mtume wa Allah subhanahu wa ta'ala wazungumza lugha nyingine, kisha atumilizwe mtume azungumza lugha nyingine, kwa sababu hawataelewana. Lakini Allah subhanahu wa ta'ala huwatumilizia mtume anayezungumza lugha yao ili kuwabainishia hoja ya Allah subhanahu wa ta'ala juu yao. Fayudhillu Allahu man yasha'u wa yahdi man yasha, Allah subhanahu wa ta'ala humwacha akapotea amtakaye na humuongoza amtakaye subhanahu wa ta'ala. Wa qawluhu wama kana Allahu liyudilla qauman ba'da idh hadahum hatta yubayyana lahum ma yattaqun, na haiwezekani kwa Allah subhanahu wa ta'ala kuwahisabu watu kuwa wamepotea baada ya kuwaongoza mpaka awabainishie ya kujiepusha nayo. Akishawabainishia kisha wakayafanya, hapo ndio atawahukumu kuwa hawa wamefanya nini, wamepotea. Wa qawluhu wa hadha kitabun anzalnahu mubarakun fattabi'uhu wattaqu la'allakum turhamun, na hichi ni kitabu tulichokiteremsha kilichobarikiwa, fattabi'uhu, basi kifuateni, wattaqu, na mcheni Allah subhanahu wa ta'ala, la'allakum turhamun, ili mpate kurehemewa. Kisha Allah subhanahu wa ta'ala akasema an taqulu, isije mkasema innama unzila alkitabu ala ta'ifatayn min qablina wa in kunna an dirasatihim laghafilin, kasema kuwa yani mataifa mawili kabla yetu yameteremshiwa kitabu, Mayahudi na Manasara, na sisi tulikuwa hatuna habari ya kile wanachokisoma wao. Au taqulu law anna unzila alaina alkitabu lakunna ahda minhum, au mkasema lau kuwa tungeteremshiwa sisi kitabu tungelikuwa waongofu zaidi kuliko wao. Allah subhanahu wa ta'ala sema faqad ja'akum bayyinatun min rabbikum wa hudan wa rahma, basi imekufikieni nyinyi bayana kutoka kwa Mola wenu Allah subhanahu wa ta'ala na uongofu na rahma. Hakuna tena hujja, huwezi kwenda leo kesho mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala ukasema kadha wa kadha wa kadha baada ya kuwa Allah subhanahu wa ta'ala ashakuteremshia hujja. Hizi aya zote tulizosoma hapa na nyinginezo, qala ila ghairi dhalika min alayat ad-dallati ala anna al-hujjata la taqumu illa ba'da al-ilmi wal bayan, dalili za wazi kuwa hujja haisimami isipokuwa baada ya mtu kujua na kubainikiwa. Yawezekana leo ikawa mtu aisoma Qur'an lakini haelewi chochote katika kile anachokisoma, asoma tu ni matamshi ya Kiarabu lakini haelewi. Kwani wangapi waelewa? Wangapi wakisoma salatul fajr ikiwa ndefu waje wamfuate imamu wamwambie hii swala ilikuwa ndefu sana. Kwa nini salatul fajr huwa ni ndefu kawaida yake? Asema wajua hatuelewi lolote sisi. Sasa kwa kuwa hatuelewi huwa tuchoka. Wengi katika watu sema hivi, mtu haelewi chochote, yasikia tu maneno ya Kiarabu yazungumzwa, haelewi kitu kabisa. Sasa huyu uje umwambie wewe ni kafiri wewe. Kwa nini? Kwa sababu ukhalifu aya hii yasema kadha, wewe wafanye hivi. Yeye haelewi kamwe, mpaka mwanzo umwambie kuwa hii aya maana yake ni kadha na kadha na kadha na kadha, na wewe ninavyokuona wewe khalifu. Baada ya hapo sasa akifanya inad, ndio wanawavyuoni humtolea hukumu mtu kama huyo. Wanawavyuoni wala sio mtu yoyote wa kawaida, sababu wao ndio wenye kufahamu masail haya. Sio inaeleweka hapa, muhimu sana. Qala wa amma sunna, adilla katika sunna, ففي صحيح مسلم عن أبي هريرة رضي الله عنه أن النبي صلى الله عليه وسلم قال والذي نفس محمد بيده. Mtume صلى الله عليه وسلم na apa kwa yule ambaye nafsi ya Muhammad iko katika mikono yake, la yasma'u bi ahadun min hadhihi al-umma, yani ummat ad-da'wa, hatasikia kuhusu mimi yoyote katika huu umma, kusudia umma wa da'wa, Yahudi wala Nasrani, awe ni Myahudi awe ni Mnasara, yoyote katika hao. Thumma yamutu wa lam yu'min billadhi ursiltu bihi, kisha akafikiwa na mauti bila ya kuamini yale niliyotumilizwa nao mimi, illa kana min ashabin nar, isipokuwa atakuwa ni katika watu wa motoni. Wa amma kalamu ahli alilm, ama sema tukizungumzia maneno ya wana wa vyuoni kuhusu masala haya, faqala fi al-Mughni, Ibn Qudama sema katika Mughni, fa in kana mimman la ya'rifu al-wujuba ka hadith al-islam والناشئ بغير دار الإسلام أو بادية بعيدة عن الأمصار وأهل العلم لم يحكم بكفره. Iko wazi, ikiwa ni katika wale ambao hawajui uwajibu, tuseme wa swala, wa zaka, au wa saum, kama mtu aliyesilimu karibuni hajui, au amekulia katika nchi isiyokuwa ya Kiislamu, kakaa kule we hajui. Kuna sahibi yangu mmoja asema alikwenda UK kule London. Sasa kuna kijana mmoja, kijana wa Kiislamu, tena wazazi wake watoka humu tu Mombasa, wale katika wale waliotafuta waona watafuta pepo kule walikokwenda kule. Kuna watu waona wakienda kule ndio washafika. Hayo wasema afadhali uwe mbwa kule kuliko kuwa binadamu Afrika, sio? Hawa wenye kutukuza nchi kama zile. Kaenda kule, yule mtoto amekulia kule, kijana wa Kiislamu, maisha yake hajaona salatul fajri, maisha yake hajui kitu cha salatul fajri, labda kama ameiswali mara moja mara mbili katika maisha yake wa mtoto. Kule kuna khairi kubwa, janna kule, watu watakuswali hawajui kama kuna swala, wachache, si wote. Tayeb, anasema kijana tukaanza kumuhimiza kuswali, akawa yuamka alfajiri waswali. Sema la, wewe umebadilisha maisha yangu, siku hizi naamka alfajiri kuswali. Sasa siku hiyo akamwambia basi kuna rakaa mbili za qablia kabla alfajri. Akasema the last time I prayed it was only 2 rakats. Mara ya mwisho mimi kuswali alfajiri rakaa mbili peke yake. Sasa wewe utakuongeza mbili hizi. Umeona? Hizi mbili za kablia hizi sizijui mimi. Hizi labda unzitoa ISIS. So, wao waona ni ghulu, yani ni ukhawarij kuswali rakaa mbili ya kablia. Sasa tizama huyu mtu yuaishi hii asri, hajui kama kuna kablia kabla alfajr, hajui kabisa. Maisha yake hajawahi kuswali qabliyat alfajr, mpaka mwambia mwenzake mimi mwisho kuswali alfajir nakumbuka ina rakaa ngapi? Mbili. Hizi mbili za kabla hizi wazifanya nne sasa wewe, hizi mimi sizijui hizi. Akakataa kuswali. Sasa huyu ni jahil maskini, hajui kwa sababu maisha yake hajaziona hizo rakaa mbili. Je, tumwambie nkafiri kwa kuwa pinga sunna Mtume sallam? Ya akhi jahil, yalla yalla nswalio salatul fajr, alhamdulillah, anayeswali. Ukimwambia na kuna sunna akwambia hujaniambia, hafahamu. Haya yaishiwa na asri hii tunaoishi sisi, na wengi wengi hawafahamu, hawako wengi. Kwa hivyo mtu ambaye hajui uwajibu wa kitu au kuwa kitu fulani ni sunna, kama aliyesilimu karibuni ama amekulia katika nchi isiyokuwa ya Kiislamu, hakuna Uislamu, au yuko baadhi sehemu za mashambani mbali kabisa, yuko mbali na miji na wanaovioni, asema lam yuhkam bikufrihi, huyu hatuwezi kumhukumu kuwa mfano nini amekufuru kwa kitendo chake kama kile. Nafikiri iko wazi. Almuhim, hapa atataja aqwal nyingine nyingi za wanawavyoni zinazofungamana na masala haya ya al-udhru biljahl na mengineo, pengine itakuwa tushaye kuyapitia, lakini insha Allah taala tutakuwa tukiyapitia pole pole mpaka tufike kile ninachokiogopa. Naweza leo kuteremka hapa mpaka mwisho, lakini tukatoka hapa watu wakaniangalia hivi hivi, hakuna alielewa chochote. Afadhali twende taratibu, lakini kila mtu yufahamu anazungumza nini. Kwa hivyo kifupi hapa tumezungumzia katika hali ya kutimiza masala haya kuwa ni masala mukhtalafun fi, kama masala yoyote fiqhiyya ijtihadiyya, na pia tukataja aina mbili za watu ambao wanaujinga katika kufanya jambo la kufur. Wa kwanza ni wale ambao sio waislamu kamwe, lakini hawajawahi kusikia Uislamu. Tukasema hapa duniani atahukumiwa kufur, akhira hukumu yake kwa nani? Allah subhanahu wa ta'ala. Na wa pili ni Muislamu, lakini kile anachokifanya hajui yeye kama chapinga Uislamu. Huyu pia atafundishwa, lakini hukumu yake hapa duniani bado nani? Ni Muislamu. Na akhira hukumu yake kwa nani? Kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Kisha tukataja dalili katika Qur'an juu ya hilo, tukasoma hadithi aliyoitaja katika Sahih Muslim, hadithi ya Abi Hurairah radhiyallahu anhu wa ardhah.
Kisha tukasoma maneno ya Ibn Qudama rahmatullahi ta'ala alaina. Insha Allah ta'ala maneno ya wengine katika wanaovyuoni tutaendelea kuyasoma katika darsa itakayokuja idha ahyana Allah subhanahu wa ta'ala. Wallahu ta'ala a'lam. Subhanakallahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Barakallahu fikum.